Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibadallah haqqa taqwah wa la ta'budu ahadan siwah, fataqwallahi khairu zadin wa huwa at-tariq al-mumahhad litahqiqi al-hadaf wal-murad. Wastajibu linida'i llahi lakum haythu qala ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Sadaqa Allahu al-azim. Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah, mtetezi wetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunahusiana na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na takwa, ukweli wa kumwogopa, na wala asiabudiwe asiyekuwa yeye. Na tutambue kwamba takwa Allah khairu zadin, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujivisha vazi hili la uchamungu ndio hakiba iliyokuwa nzuri binadamu anayoichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa tariq, nayo vile vile ni njia iliyokuwa imenyooka kwa ajili ya kutekeleza malengo aliyoumbwa binadamu, lakini vile vile ndiyo njia iliyonyooka kwa ajili ya kukupeleka kwenye matarajio yako ambayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim pale aliposema, enyi wanadamu, tumewashushieni mavazi, nguo za kujistiri miili yenu, mkavaa mkapendeza, mavazi ya aina mbalimbali. Lakini kisha Allah akasema, walibasu taqwa dhalika khair, vazi la uchamungu kwamba ndiyo ukalifanya ndiyo vazi lako, ndiyo vazi lilokuwa bora kuliko vazi la aina yoyote. Na ikiwa hujavaa vazi hili, hata uwe na hali gani, wewe utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna thamani. Na Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu nyie mnaoishi kwenye hii ardhi ambao tumewaletea mtume tukawaleteeni Qur'an, mbora wenu ni yule atqakum, mchaji zaidi anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, miongoni mwa uchamungu ni mtu kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo amepewa. Neema mbalimbali binadamu umepewa. Kukaa kwako sasa hivi kitako, ikawa una macho unaniona na una masikio unanisikia na umetulizana vizuri, hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuingia kwako msikitini kwa wakati huu ukasubiri khatib asimame atoe khutba, hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na neema nyingi Allah alizowapa binadamu. Sasa kuzikumbuka hizi neema ulizopewa ni miongoni mwa dalili ya uchamungu wa mtu. Allah amewapa binadamu neema ambazo la tuaddu wala tuhsa, hazidhibitiki wala hazihesabiki. Na akawapa, akatupa sisi binadamu fadhila mbalimbali. Miongoni mwa fadhila alizotupa, anhadana lilimani walislam, kutuongoza sisi, kuwafikishwa sisi Kuwa tumo ndani ya duara la imani na Uislamu. Hiyo ni fadhila mojawapo Mwenyezi Mungu aliowapa Waislamu. Akasema mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Hii ni miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu kuongozwa sisi katika imani na Uislamu. Na miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa sisi kutumwagia rehma zake mbalimbali. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimeenea katika kila kitu. Kila unachokiangalia kimezungukwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenyewe akasema yakhtassu birahmatihi man yasha, humfunika na umpelekea rehma zake yule anemchagua. Sasa baada ya kujua haya kwamba ucha Mungu ni kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua kwamba neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi na ametupa fadhila nyingi, na kuzijua aina na baadhi ya fadhila za Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi Waislamu kutuongoza katika imani na katika fadhila zake kutupa rehma zake, basi tutakiwa tufahamu kwamba ni katika jambo la kilazim linalolazimiana na binadamu kwamba kupewa vitu vyote hivi ulivyopewa unatakiwa uvikabilishe hivi vitu, uviuanishe kwa kumshukuru yule aliyokupa. Na bila shaka sisi twajua neema zote hizi ni mamoja, ikiwa neema ya afya, neema yote binadamu aliyokuwa nazo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alikusogezea neema hii. Ukimshukuru basi Allah anachokifanya kwako wewe ni kukuongezea katika zile neema ulizokuwa nazo. La in shakartum la azidannakum, kushukuru kuna kupeleka wewe katika kuzidishiwa na kubarikiwa katika zile ulizokuwa nazo. Angalia Nabii Suleiman, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleiman ambaye Mwenyezi Mungu alimpa mambo mengi, akampa ufalme, akampa nafasi ya kuweza kuzungumza na vitu ambavyo kwamba kwa leo tukivitaja vinaweza vikaonekana ni vitu vya ajabu sana, lakini kwa kuwa Qur'ani imetusimulia, basi kwetu sisi ni kuamini na kujisalimisha kwa yaliyosimuliwa. Kuzungumza na sisimizi, kuzungumza na ndege na kuzungumza na wanyama mbalimbali. Nabii Suleiman alayhi salam anatupigia mfano wa kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipokiagiza kile kiti cha yule malkia ambaye alikuwa akiabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu katika sehemu za Saba. Yule mwanamke yule hakutajwa jina lake kwenye Qur'anul Karim, ambaye kaumu yake ilimfanya kama vile ni mkubwa na wanaabudu, na wao wenyewe wote pamoja na yule malkia wanaabudu jua kinyume cha Allah. Hudhud aliwakutia katika hali ile, akanakili takrir, ujumbe kumletea Nabii Suleiman, kumwambia ile kaumu aliyoikuta kule, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemkuta yule mwanamke na kaumu yake inaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, analiabudu jua. Nabii Suleiman alayhi salam aliagiza kiletwe kiti chake. Kilivyoletwa kile kiti kwake yeye, angalia maneno aliyoyasema, falamma raahu mustaqirran indahu, kiti kilipotolewa masafa kutoka mji mwingine mpaka kuletwa mji mwingine ni masafa marefu. Alipokiona kimeletwa baina ya kufunga macho na kufungua, falamma raahu mustaqirran indahu, alipokiona kiko mbele yake akasema vipi? Hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyabluwani aashkur am akfur, na huu ni mtihani nilopewa mimi nioneshe kwamba hizi neema nilizokuwa nazo nitashukuru au nitakufuru. Na hapa ndio marbat, sehemu ambayo ya msingi ya kuzingatia. Unaweza ukaona kwamba kila kukicha asubuhi unainuka unafanya shughuli zako, kila kukicha unakwenda kule unarudi, unaona haya mambo ni mambo ya kawaida.
Kumbe Allah ndiyo anayekupa yote haya, na anachotaka kwako wewe ni kama kile alichokifanya Nabii Suleiman, liyabluwani aashkur am akfur, kushukuru ibada unazozifanya umewafikishwa na Allah, watakiwa upeleke shukrani. Watoto uliokuwa nao ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, unatakiwa ulete shukrani. Mali na utulivu na vingine vingi ambavyo kwamba havidhibitiki, zote hizi neema za Allah zatakiwa zishukuriwe. Sasa ikiwa huo ni upande wa kumshukuru Allah katika vile vipawa alivyokupa, lakini sisi vile vile binadamu baina yetu tunapoishi katika maisha yetu, kuna wengine Mwenyezi Mungu anawafanya ni sababu katika kuendesha maisha yetu, na wengine wanakuwa ni mikono ya usaidizi katika mambo yetu na majukumu yetu. Yoyote ambaye kwamba atakaye kutendea wema akakusaidia katika dhaika, katika jambo ulioingia na matatizo, basi unatakiwa ukabilishe lile jambo kwa kumshukuru yule bwana. Amekutatulia tatizo lako, ulikuwa una hali nzito, ye akakuonesha njia ya kuweza kuondoka katika hali ile. Wewe unatakiwa umshukuru yule mtu na kuonesha kitu kinachoitwa alwafa, kuonesha kitu kinachoitwa kushukuru na kuthamini fadhila za mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mifano iliyokuwa bora katika mtu kutendewa wema, kisha baada ya kutendewa wema na binadamu mwenzio ukakabilisha ule wema ukauthamini na kumshukuru. Tutapiga mifano ambayo mbalimbali katika sura mbalimbali inaonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa na pupa katika kurejesha wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10 wa kupewa utume, ambao alipata matatizo makubwa sana baada ya kuelekea katika mji unaofahamika kwa jina la At-Taif. Alipokwenda kule Taif, lengo lilikuwa ni kubadilisha upepo, kuona labda watu wa Makka wamenikataa, sasa nijaribu upande wa Taif, vipi kule mimi nikifika, je, nitakubalika au nitafanyiwa kitu gani? Akenda kule Mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakamkuta yaliyomkuta, ambayo kila mmoja anayafahamu, ni kupigwa mawe mpaka damu yake iliyo nzuri na inayotoa harufu ya uzuri na utamu ikadondoka chini ya miguu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamua kurudi Makka baada ya kwamba kakata tamaa kule Taif kukubalika ujumbe wake. Huku anarudi Makka, watu wa Makka wamejipanga kwamba huyo asiingie tena kwenye mji wa Makka, tumzuie kwa hali yoyote na nguvu yoyote, asiingie tena kwenye mji huu. Anatoka bwana mmoja anaitwa Al-Mut'im bin Adi, ni mushrik, ni mtu mushrik, hana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu kabisa. Yeye hana tofauti na wale watu wa Makka. Angalia kitu alichokifanya. Kufaru Makka, makafiri wa Makka wameweka vizuizi vya kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiingie kwenye mji wake. Anawafuata, anawaambia, tambueni kwamba Muhammad ameingia kwenye himaya yangu mimi, atakayemgusa amenigusa mimi na koo langu, na nitamtetea kwa hali yoyote. Makafiri wa Makka wakamuuliza, je, umemtetea na kumuingiza kwenye jiwari yako, ukaribu wako, kwenye himaya yako, kwa kuwa wewe umesilimu au ni ile kitu kwamba umeingia ule nahwa ya Kiarabu imekupata na wewe? Akamwambia, mimi sijasilimu, lakini huyu ni mtu ambaye kwamba ameingia chini yangu, tambueni hilo. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusiwa kuingia Makka na akawa chini ya himaya ya Mut'im bin Adi. Miaka ilipita, yule bwana alifariki. Vikaja vita vya Badr. Vilivyokuja vita vya Badr, walitekwa watu wengi, Walikuwa wametekwa mateka wale Waislamu walishinda vita vile, ikawa chini kuna mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na ndugie Mut'im bin Adi ambaye ni Jubair bin Adi, akamwendea akamzungumzishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ebu wasamehe hawa na waachilie huru hawa mateka au vipi? Yani anakwenda kutafuta shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waachiliwe wale mateka huru. Angalia bwana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, lau kana almut'imu hayyan lataraktuhum lahu, lau kama yule Mut'im alinichukulia dhamana kipindi kile yuko hai, mimi leo nisingekuwa na mazungumzo yoyote, hawa mateka wote hawa ningewaachia huru kwa ajili ya ule wema wake alionitendea siku ile. Hadha huwa alwafa, huku ndio kulipa. Pale unapotendewa wema unakumbuka ule wema uliotendewa na kutaka kurejesha aljamil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikuwa amekaa kwenye nyumba yake, akaja mwanamke mtu mzima, bibi, umri umekwenda. Fahasha wa ahsana istiqbalaha, Mtume akainuka kwa hamasa na akafanya uzuri katika kumpokea yule bibi. Kitendo kile kilimstaajabisha mno mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu Aisha. Mbona imekuwa hivi? Ameinuka katika hali hii, amempokea kwa uchangamfu uliokuwa wa ajabu kabisa. Yule bibi alipoondoka, Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani huyu? Mbona leo mabadiliko ni makubwa hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaha kanat taatina ayyama Khadija, huyu bibi aliyokuja ukamuona nimempokea namna hii, ilikuwa akija kututembelea wakati wa zama za mke wangu Khadija. Wa inna husna alahdi min aliman, na hakika katika kulipa wema ule uliotendewa wema, kwamba ilikuwa anakuja kututembelea sisi wakati wa mke wangu yuko hai, ukauepusha ule wema ukauhuisha ukaufanya kuwa hai, ni katika jambo la imani, kuwaunga wale ambao kwamba walikuwa wanakufanyia wema, wamekutendea wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo, ukirudi katika kuonesha jinsi ilivyokuwa akijali kuthamini juhudi za mtu. Mara moja yuko katika nyumba yake, akaja bibi akagonga mlango wake, mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia ile sauti akasema, hii ni sauti ya Hala binti Khuwailid, na huyu Hala ni ndugu yake Khadija radhiallahu anha. Baada ya kuisikia sauti ile akasema, Allahumma Hala, Mwenyezi Mungu mfanye huyo anayegonga mlango awe ni Hala, dhana yangu isipotee, ndio huyo huyo aliyegonga mlango. Watu kwenda kufungua mlango wamkuta ni kweli ni Hala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kile kikamuingiza wivu Aisha, pamoja kwamba Khadija tayari amekufa, lakini Aisha akaingia wivu, akasema, nini wewe, mbona umekuwa hivi ya Rasulullah, mbona watufanyia hivi? Laqad abdalaka Allahu, Mwenyezi Mungu amekubadilishia kwa wanawake wengine waliokuwa bora kuliko Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ana uwezo wa kwamba Khadija amekufa, alinde hisia za huyu aliyekuwa hai, amtetee huyu na yule aliyokufa tayari asiangalie tena. Lakini pale pale akasema kalla, hapana, laqad amanat bi, ameniamini, idh kafara bi annas, pale watu waliponikataa watu wote, yeye Khadija aliyeniamini. Wasaddaqatni, na akanikwelisha mimi, akanisema mimi ni mkweli katika nilokuja nayo. Idh kadhabani nnas, pale watu waliponikadhibisha wakasema wewe ni mwongo. Sio hivyo tu, lakini vile vile aliniziwalisha, akanipa katika mali yake aliyokuwa nayo.
Idh haramani nnas, pale watu waliponima mali zao. Waruziktu, na Mwenyezi Mungu akaniruzuku mapenzi yake, lakini vile vile akanipa watoto kwake yeye. Hii ndio alwafa, kukumbuka ule wema uliotendewa. Mtu amekwenda mbele za haki, lakini bado unazungumza ukweli wa yale mambo yake ambaye amekufanyia wewe wakati wa uhai. Sisi leo ukija kwenye maisha yetu, imekuwa ni ngumu sana kumkuta mtu anakuelisha na kushukuru kwa yale aliyofanyiwa. Sikwambii aliyofanyiwa na watu, yale ambao amefanyiwa na wazazi wake wawili. Wazazi wawili ambao wamekuchukua, mmoja akakuweka kwenye tumbo lake 9 ashhur, miezi 9. Chakula chako ndio kile anachokula yeye, unaogelea kwenye tumbo lake. Anakosa kulala baadhi ya haia za usingizi kwa ajili ya kuchunga afya yako wewe. Raha mbalimbali anazikosa. Allah hakuishia hapo, akakwambia wewe binadamu, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, huyu mzazi wako na hawa wazazi wako kuwa nao na wafaa, fikiria vile walivyopata tabu kwa ajili yako. Akaelezea zile tabu ulizopata wewe binadamu mbalimbali ulizopita. Hivi kweli kwa tabu hizi walizopata hawa wazazi wanastahiki huo muamala unaowafanyia? Kuwakata, kutokuwajua maendeleo yao. Huwezi ukamkutia mtu katika maisha haya ya kidunia akawa anamiliki furaha kwenye moyo wake na anacheka na watu na anaishi na watu vizuri. Huyu mtu ana mafanikio. Huwezi ukamkuta mtu yuko katika hali hiyo alafu huku nyuma wazazi wake amewakata. Unamkuta ana hali ya furaha kwenye moyo na furaha kwenye maisha yake na furaha kwenye maendeleo yake, ni mtu ambaye kwamba yuko vizuri na wazazi wake. Ikhwata al-iman, Abu Talib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa ni mushriki hivyo hivyo, lakini kwa kuwa alijitoa kwa ajili ya kuitetea hii dini kwa nguvu zake, mpaka ikafika wakati akaweza kukubali kwenda kuishi kwenye jangwa kwa muda wa miaka 3 mpaka wanakula majani, na yeye si Muislamu, kwa ajili ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka alipe ule wema aliotendewa. Abu Talib yuko katika sakarati mauti, ndiyo maisha anataka kumuishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwendea, anamwambia, tamka shahada na mimi nakudhaminia kwenda kukutetea mbele ya Allah. Abu Talib, Mwenyezi Mungu hakumwafikisha kutamka maneno hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka pale kutaka kulipa ule wema, anasema la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha wewe muda wa kuwa mimi sijakatazwa kukuombea wewe msamaha. Kwa sababu gani? Alwafa, kutaka kulipa ule wema uliotendewa. Lakini leo mtu amefanyiwa wema, amesomeshwa, amepelekwa sehemu mbalimbali, amefanyiwa mbalimbali, akatafutiwa kazi, akapewa kile, akapewa hichi, alafu yule anageuka anamsema yule aliyemfanyia wema kwa maneno mabaya. Idha kana tibau tibaa suin, ikiwa maumbile ya mtu ni maumbile mabaya tangu mwanzo, ndiyo alivyo vile, basi hakuna adabu itakomfaa wala nasaha, kwa sababu ndiyo maumbile yake. Jichunguze wewe. Mpaka leo sisi katika Kiswahili tumejiwekea maneno tunayozungumza kwamba wewe fanya wema uende zako, usisubiri shukrani. Kwa sababu gani? Hawapo wale wenye kuthamini yale ambayo kwamba yenye kufaa, na hii sio sahihi. Utakiwa wewe umefanyiwa wema ulipe ule wema. Idha usdia ilaikum ma'ruf, ikiwa utatendewa maarufu ukafanya ukasema kwa yule aliyekutendea maarufu, Ule wema, ukamwambia yule aliyekutendea wema jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akulipe khair, umefika pazuri katika kumshukuru, na kuto kumshukuru ni kukufuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuja watu wa Habasha, watu wa Habasha wanakuja kwake yeye. Walipofika pale, anawazuia masahaba zake, anawaambia hakuna mtu leo kuwahudumikia hawa, fa inni akhdimuhum binafsi, mimi nitawatumikia mwenyewe. Fa innahum kanu liikhwanina mukrimin, wao walikuwa kwa ndugu zetu ni wenye, liannahum kanu liikhwanina mukrimun, wao waliwakirimu ndugu zetu. Kanu liikhwanina mukrimin, walikuwa waliwakirimu ndugu zetu walihamia Habasha. Basi na mimi leo naomba nipate nafasi kuwakirimu hawa watu wa Habasha. Yeye mwenyewe anachukua chombo anawasogezea. Kwa sababu gani? Kukumbuka ule wema uliofanyiwa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kukumbuka fadhila za watu wanaotufanyia, atuwezeshe kuthamini juhudi za wengine, wala tusiwe wenye kuwa ni watu nukuranul jamil, ni wenye kukataa mazuri tuliofanyiwa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.